Coast, sisi tulifahamu kama Simba kwamba mechi ingekuwa ngumu sana hii leo. Tunawafahamu Coast hasa kwenye mechi kama hizi za mtoano wanakuwa bora na wanakuwa vizuri kweli kweli, na hii leo walikuwa vizuri kweli kweli. Umeona namna ambavyo wamecheza kwa nidhamu kubwa. Ungetegemea baada ya kufunga goli la kwanza pengine wangefunguka zaidi kuja kutafuta bao, lakini wakaendelea na utaratibu wao ule ule wa kushambulia kwa kushtukiza na wengi wakikaa nyuma mpira kwa maana wakidefend zaidi. Kwa hiyo ubora wa Coast hii leo ndio ambao umeamua hii mechi kwa ushindi wa goli 1-0. Kama wangekuwa wako wazi, basi hii leo kwa ubora wa timu yetu, kwa kikosi ambacho amepanga Mwalimu Juma Mgunda, tulikuwa na mtia nyingi sana hii leo.
Leo tumemshuhudia Cesar Lobi Manzoki na wanasimba wamefurahi kweli kweli. Labda semaji, unaweza ukatoa taarifa kidogo sana mchezaji.
Cesar Lobi Manzoki amekuja kuwasalimia wanasimba. Cesar Lobi Manzoki ni mnyama mwenzetu, ni Msimbazi mwenzetu, ni mwekundu mwenzetu. Kwa hiyo akipata muda kama huu wa vacation anakuja kuwasalimia wanasimba. Kwa hiyo amekuja kutusalimia wanasimba, nasi tumefurahi kumuona Cesar Lobi mnyama Manzoki.
Hebu fafanua hapo semaji, ni mnyama mwenzenu kinamna gani, kama walivyo mashabiki wengine au kuna chochote kinaendelea hapo?
Ni mnyama kwa maana ya kwamba Sinza roho yake iko Simba Sports Club. Anapenda kuitumikia Simba Sports Club. Ndoto yake na ndoto ya vijana wengi wa Afrika Mashariki na Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara ni siku moja kuja kucheza Simba Sports Club. Kwa hiyo Cesar ni mnyama mwenzetu kama ambavyo walivyo wachezaji wengi wa Afrika Mashariki hii ni wanyama wenzetu, kwa sababu wanatamani kuja kuitumikia Simba siku moja. Kwa hiyo ni mnyama kwa maana ya kwamba anaipenda Simba na tunaamini siku moja ndoto yake itatimia.
Nini kinakwamisha ujio wa Cesar Lobi Manzoki? Ni mara ya pili kwenye madirisha mawili tofauti. Wanasimba wanatamani kumuona ndani ya kikosi, lakini taarifa zinaeleza kwamba na ninyi mnafanya hiyo kuwa kumapproach, lakini bado haonekani. Tayari dirisha dogo limeisha. Kipi kinasababu kinakwamisha yeye kujiunga na Simba?
Ya, mchakato wa awali ulikwamisha na timu yake ya mwanzo ya Vipers walikuwa wagumu wagumu kumwachia na walikuwa hawatoi taarifa iliyokuwa rasmi. Mwenyewe mchezaji anasema mkataba wake unakaribia kuisha, wenyewe wanasema mkataba bado miaka miwili. Kwa hiyo tukaona tusiingie kwenye hii dispute, lakini baadaye akaelekea zake Uchina. Kwenye dirisha hili dogo la usajili hatukuwa kwenye mipango yetu, tukaamua kudeal na Baleke tukampata. Kwa hiyo tusubiri, pengine dirisha kubwa mambo yatakuwa mengine mapya.
Sasa
Ahmed, safari ipoje kulitetea taji hili ambalo msimu uliopita mlilikosa?
Ya, malengo yetu ndo kama haya. Tumeshinda mchezo wetu wa kwanza, tukafuzu kwenda hatua inayofuata, tukacheza na Coast na kwenyewe tumefuzu. Tunasubiri kuona mpinzani wetu mwingine watatu. Malengo yetu kama Simba ni kuchukua ubingwa huu. Tumeukosa ubingwa huu msimu uliopita, msimu huu focus yetu namba moja ni kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa huu. Hatuko tayari kuona inapita miaka miwili pasina kuchukua kombe ambalo linachezwa katika ligi ya ndani peke yake. Kwa hiyo sisi kama Simba focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunachukua kombe la shirikisho la Azam Sports. Hii maana yake ni kwamba yeyote ambaye anakuja mbele yetu ni halali yetu. Tayari tumemnyoa Coast, anayekuja mwingine tampitishia wembe. Huu mziki ni mpaka finali na hatimaye ubingwa insha Allah.
Ahmed, kwa makadirio kikosi cha Simba kina takribani makocha 6. Unahisi Simba inaweza timu moja ikaenda kuwasumbua katika michuano yote ile?
Na bado tuna mpango wa kuongeza makocha hadi wafike 10. Na niseme tu kwamba kwa ubora wa makocha wetu ambao tuko nao, tunaamini huko mbele hakuna ambaye anakwenda. Na hawa makocha sisi tunawaleta, tunaboresha timu yetu sio kwa sababu ya kushindana humu ndani. Tunaboresha timu yetu kwa sababu huko mbele tuna Horoya, huko mbele tuna Raja, tuna Vipers. Kwa hiyo tunatengeneza technical staff iliyokuwa bora kwa ajili ya vita huko mbele.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamejitokeza hapa, lakini pia ambao wapo nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Hili la leo tumelimaliza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunasema muhimu kufuzu na tumefuzu. Ungetegemea kuona wachezaji wetu wa Simba wanacheza kwa nguvu, wanapush, wanasukuma na kila kitu, lakini target kwenye hii michuano ya knockout ni kufuzu. Kwa hiyo unahakikisha unafuzu, kwa maana unapata goli lako, baada hapo unaanza kureserve nguvu. Huko mbele tunakoelekea ni pakubwa na ni pagumu zaidi. Kwa hiyo baada ya kupata goli moja tukaanza kurelax, wachezaji wakaanza kuenjoy boli.
Wasijichoshe sana, na kama haitoshi tumeshamaliza hili. Kituo kinachofuata ni tarehe 3 dhidi ya Singida Big Stars. Mimi ni waaliki wana Simba, namna ambavyo wamekuja wengi hii leo, tukutane tarehe 3. Tuna kisasi kizito kweli kweli na Singida Big Stars hapa hapa nyumbani kwa Mkapa, hatutamwacha mtu salama.
Kama msemaji wa klabu ya Simba, kesho mna mkutano mkuu wa timu lakini pia mna uchaguzi mkuu. Una nini la kuambia wanachama wa klabu ya Simba?
Wanachama wa Simba, tukutane uwanja ukumbi wa Mwalimu Nyerere, twende tukatimize haki yetu.
Ambia kwamba kuja kwa Manzoki leo, lakini pia kuonekana kwa basi la Simba leo ni kwamba ni mikakati ya kuelekea uchaguzi ambao masaa machache yajayo unaenda kufanyika pale katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere.
Unajua binadamu tuna mchezo wa kukariri vitu. Basi aliingiliani kabisa na uchaguzi, Manzoki aingiliani kabisa na uchaguzi, ni vitu viwili tofauti. Unaelewa, labda angekuwa anagombea Mohamed Mo tungejua labda Mo ndo anafanya hizo kampeni, lakini Mo sio mgombeaji, unaelewa, wala try again, unaelewa. Kwa hiyo wanaogombea ni wajumbe pamoja na wenye viti, unaelewa. Hao kwa wao ni watu wa kutoa ushauri, lakini hawana uwezo wa kusema kwamba nitamleta fulani. Kwa hiyo hili ni swala la bodi zaidi. Kwa hiyo kumuona Manzoki kutegemea kwamba mfuko wa Simba umetema, Manzoki kakubali kuja nyumbani, kuliona basi la Simba na ile kuzihirisha kwamba basi lilikuwepo na sasa limerejea, kwa sababu basi lilikuwepo, lilikuwa gereji na sasa limerejea.
Wengi wanasema kwamba lile basi ni la timu ya wanawake.
Hata kama wakisema kwamba ni timu ya wanawake, lakini yote ni Simba, sio eh? Yote ni Simba, sio mbaya, sio mbaya.
Kesho mnaelekea kwenye uchaguzi wa Simba 2029. Uchaguzi kwanza umeutazama vipi labda kuelekea kesho, siku ya kesho?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kesho bado hatujaifikia, lakini mpaka sasa hivi natumaini baadhi ya wagombea nimewaona, wengine nimesalimiana nao kabisa, wote wako timamu, wako vizuri. Kwa hiyo nategemea kesho kutakuwa kuna uchaguzi mzuri sana na wana Simba wote, unaelewa, Watanzania wataenda kuchagua viongozi na kuchagua watu ambao wala wanawataka ndani ya mioyo yao. Unajua kitu kizuri zaidi kwa wana Simba, tuna watu ambao kwa sasa hivi, unaelewa, mtu unashangaa, tuna mtu kama Engineer Edward ambaye anagombea nafasi ya ujumbe, unaelewa, ni mtu ambaye mwenye elimu ya hali ya juu, ni engineer, ni mtu ambaye ni professional. Kwa hiyo tuna watu ambao wenye akili zaidi na wanaenda sasa kuchukua nafasi kwenye ndani ya timu yetu na kwenda kufanya vitu vikubwa zaidi.
Umemzungumzia Engineer Edward hapo kwenye bodi ya wakurugenzi kugombea ujumbe. Kipaumbele gani labda hivi ambacho amekushawishi na wewe umeona kwako kinaweza ukampa kura yako?
Fakti kubwa ambayo mimi amenishawishi kwangu na naona kwamba ana deserve kwenye hiyo nafasi, kitu kikubwa kupigania jinsi gani umoja wa Simba. Unaelewa, Simba tuna slogan yetu tunasema Simba nguvu moja. Nguvu moja ya Simba inaunganishwa na umoja wa viongozi, umoja wa wanachama, umoja wa wapenzi na mashabiki. Kwa hiyo nimeona kwenye slogan hiyo amenishawishi zaidi kwa sababu anaenda kuweka umoja ndani ya Simba na kurudisha imani na nguvu kwa mashabiki pamoja na wanachama wa Simba, Simba kuwa kitu kimoja.
Engineer unaona anatosha kupata kura ambao kuelekea katika siku ya uchaguzi, kiongozi huyu akipata nafasi, unaona hicho kitu?
Wana Simba uzuri zaidi ni watu